Kwa majina anaitwa Abubakari Kaijage Abduli, ambao ni captain timu wa Mafumbo FC kutokea kata ya Kashai. Ni kwamba binafsi ni kwamba tunazidi kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Engineer Johnson Mutasingwa ambaye ameona suala hili kwamba vijana tuweze kuendeleza na michezo. Unajua wabunge wengi wamekuja, kila mtu anakuja na plani yake, lakini huyu kaja na plani kwa vijana. Ukigawa jezi ndani ya timu 7 kwenye kata ya Kashai ambayo ina mitaa 9 ni jambo zuri sana ambalo kwanza amejitahidi na anaonyesha kila alichokiahidi kwenye mikutano ndio hiki ambacho leo amekileta na kukionyesha mbele ya wananchi. Ndio maana leo tunasema kwamba mchawi mpe sifa zake. Mbunge kapiga hatua kubwa hasa kwa vijana, maana walikuwa wamesahaulika kwa muda mrefu. Mfano mimi nimeunda timu hii, tumejiunda toka mwaka 2010 toka mwaka 2022, lakini hatukuwahi kupata nini jezi. Leo tukalia sana kwa mbunge, tukalia kwa katibu, tukalia kwa viongozi mbalimbali, lakini kilikuwa bado halijafanyaje, halijatimiziwa hilo jambo. Sasa tumshukuru sana kiongozi kwa sababu siku ya leo kaonyesha utu wake, wema wake na uwezo wake alionao kwa vijana, na sisi hatutomwangusha. Tuko nyuma yake na tunamshukuru na tunazidi kumshukuru.
Majina naitwa Naseria Sweetbet Lombiza, ni kocha au kocha msaidizi wa timu ya Chinga Chicago Sports Academy. Kwa kweli sina maneno mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mheshimiwa mbunge Injinia Mutasingwa kwa hivi vifaa alivyotupatia, maana tulikuwa tunatabika, timu yetu ilikuwa inatabika muda mrefu sana kwa hivi vifaa kama jezi na mpira. Hivi vifaa vilikuwa changamoto sisi kushiriki katika ligi tofauti tofauti, lakini baada ya mbunge kutupatia hivi vifaa, sasa hivi tunaweza kushiriki ligi tofauti tofauti. Kwa mfano kama kuna ligi inaanzishwa ya under 17, hiyo tunaweza kushiriki kwa sababu gate pass yetu ilikuwa ni vifaa, vifaa chenyewe ni jezi. Kwa sababu tumeshapata jezi, lazima tutaweza kushiriki katika hiyo ligi. Pia nashukuru Mheshimiwa mbunge ameamua kuinua vipaji vya watoto wa nyumbani. Unajua mtu hawezi kuonekana bila kutoka wapi? Mtaani kwake. Watu wakitoka mitaani kwao wanaonekana kama hivi, kuanzia kimtaa mtaa, utaenda kiligi ya mkoa, wilaya, mpaka utaenda huko nje kama wakina Shabalala. Shabalala ameanza hizi ligi ndogo ndogo mpaka akaja kuonekana kule Simba. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge anataka kuibua hivyo vipaji na kuvionesha viral, viende mbali na mbali na mbali. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kumpongeza na kumpa shukrani Mheshimiwa mbunge Injinia Mutasingwa. Asanteni. Matamanio yangu kwa wanamichezo, kwanza vipaji vikishaibuliwa lazima tutaenda kule mbele zaidi. Watu hatutotegemea kuwa hapa, mtu hatutotegemea kucheza ndondo ya Bukoba tu, watu wanategemea kwenda viral, mtu aende Ulaya, mtu aende labda ligi kuu, mtu aonekane sehemu mbalimbali. Kwa kuwa mheshimiwa ameanzisha hii njia ndogo, basi itapanua wigo wa watu kujua na kuonekana mbeleni. Mtu hatarajii kuonekana hapa, anatarajia kuonekana mbeleni. Hizo ni ndoto zetu na matamanio yetu, kuibua vipaji vidogo mpaka kuwa vipaji vikubwa.
Kwa majina anaitwa Petiti Waziri, ni team captain kutoka timu ya Matopeni, na napenda kupeleka shukrani zangu kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Engineer Johnson Mutasingwa kwa zawadi alizotupa za jezi. Na kidogo mimi ni mwakilishi wa timu ya Matopeni, nitoe tena shukrani kwa upande mwingine. Malengo na madhumuni ya kutupa hizi jezi, hizi jezi zitaenda kutumika kwenye michuano mbalimbali hapa Bukoba mjini, ndani na nje ya mtaa, na mashindano ya kata mbalimbali. Na najipanga kwa mchezo, naenda kucheza na majirani zangu pale Mafumbo, na mimi kila mchezaji wa timu ya Matopeni ataonyesha kile ambacho amejaliwa kupewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutoa shukrani mbele ya ugeni uliotuzunguka kwa siku ya leo.
Kwa majina naitwa Shabani Ramadhani Hamis, mimi ni mkazi wa hapa Bukoba, natokea mtaa wa Nshambe. Kwanza ningependa kumshukuru mbunge wetu. Kwanza ningependa kumshukuru mbunge wetu wa jimbo la Bukoba kwa sababu hiki ni kitu kikubwa sana kwetu. Sisi kama wadau wa michezo na sisi kama footballers wadogo tunashukuru sana kwa sababu jezi hizi ndio zitatusaidia sisi kushindana sehemu nyingine. Kwanza hapo hapo ningependa kumshukuru mbunge kwa sababu kwenye mahitaji yetu ya michezo sisi kwenye timu yetu Chinga FC tulikuwa na upungufu wa vifaa, lakini kwa msaada wa leo au kwa hiki alichotoa leo mbunge wetu ametusaidia sana. Ametuongezea mipira na jezi. Kwa maana hiyo sisi hata kwenye mashindano mengine tutashiriki vizuri tu kwa kukamilika au kiukamilifu.